Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.
I want us to look at something, how to be powerful in the presence of God, or how to be in God's presence. Jinsi ya kudumu katika uwepo wa Bwana. Jinsi ya kuvuta uwepo wa Bwana karibu nasi ama karibu na wewe. Jambo la kwanza, it's through prayer. Through prayers. Kupitia maombi. Maombi ndio jambo la kwanza tunaweza dumu katika wokovu. As a believer, as somebody who believes in Christ, you can't be a believer minus prayer. Bwana asifiwe.
Amen.
We get revelations through prayer. We get answers through prayer. We get solace through prayer. Bwana asifiwe. At a time when you feel that things are not working your way, you run on your knees kuuliza Mungu way forward. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka Yesu wakati ako katika huduma humu duniani, and then imefika wakati wake wa kuangikwa msalabani. Unajua, it was a norm for Jesus to pray. Yesu alikuwa anashinda mchana mzima katika huduma, kuponya, kulisha watu, sijui kufanya nini, anafanya hizo huduma zote. Alafu jioni alikuwa anapenda wapi? Mount Olives, panda kuomba. Jesus had that tendency ya kujikeep aside na kwenda kufanya nini? Kuomba. As a believer, how often do you pray? How often do you pray? When was the last time did you take time to do fasting and prayers? Ulifanya kufunga mara ya mwisho lini? Kuomba kwa ajili ya maisha yako. Kuomba kwa ajili ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kuomba kwa ajili ya familia yako. When last? Hallelujah. Mara ya mwisho ni lini ulichukua Mungu kuomba, ule muda kuomba? Yesu amepanda na wanafunzi wake, wamepanda mlimani kuomba. Alafu ameenda, yeye ameenda amewaacha mahali wanaomba, alafu ameenda kando. And remember, hata Yesu anapopanda kwa mlima kuomba hakwenda na kila mwanafunzi, si mnajua hivyo? Yenda set wale alikuwa amechagua kupanda nao. Hapa Sunday na anaenda kando. After a few minutes anarudi, anapata watu wamelala. Anauliza, nyinyi hamwezi omba hata lisali moja? Pray that you may not fall into temptations. Praise the Lord.
Amen.
We pray. I was saying last evening, I think maybe last evening or on Thursday, that through prayer, the Lord sensitizes your spirit. You can sense what is happening. You can sense when things are not right. You can sense when there is something happening, there is something happening in the spiritual realm. It's through prayer that the Lord sensitizes us. It's through prayer that our spiritual man is kept awake. It's through prayer that it makes us keep aside from others. Maombi inatuweka kando na watu wengine. Bwana asifiwe. Ninatutofautisha. Tunakuwa na utofauti. You Can't be a believer minus prayer. Tukubaliane hiyo jambo la kwanza. Praise the Lord.
Amen.
Huwezi kuwa mtu anayeamini Mungu. Kuna watu wawili walikuwa wamezoea kuomba. They had their own set of time. Peter and John. Ama Petro na Yohana walikuwa wamezoea saa 9 walikuwa wanaenda kuomba. Huu wakati ambao wanaenda wanakutana nani? Na huyu kiwete alikuwa amezoea kukaa kwa mlango wa hekalu. Anaanza kuomba kama vile alikuwa amezoea. And these men wanamjibu, "We don't have money. But what we have, we do what? We will give you. Tutakupa. In the name of Jesus, raise up and go." Praise the Lord. We get power through prayer. Bwana asifiwe. Nguvu zetu zinakuwa renewed. I talked about renewal. You can't be renewed minus prayer. How? The more you pray, the more you get strength. Even in the moment that you feel that you are weak, it's through prayer that you feel re-energized again. In the book of Daniel, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Danieli. Danieli ako nchi ambayo sheria zimeenda zimewekwa ya kwamba huyu kile ulisema hajasikia, anaendelea kuomba Mungu wake. Kaambiwa basi huyu arushwe wapi? Kwa tundu la simba. What happened to Daniel? God rescued him. Praise the Lord.
Amen.
Mungu aliokoa Danieli kutoka kwa tundu la simba. Mpendwa katika jina la Yesu, if you are used to prayer, you are used to seeking God's guidance, you are used to calling upon the Lord, even in the moment of trouble. The Lord tells us in the book of Psalm chapter 50 verse 15, "Call me in your days of trouble. I will save you and you will glorify me." Bwana asifiwe. Niite katika siku zako za machozi, siku zako za mateso, siku zako za kilio. Let us get used to prayer. Shadrach, Meshach and Abednego, hata baada ya kuambiwa wasiombe, kuambiwa na mwenye atapatikana akiomba Mungu atarushwa katika tanuri la moto, hawakuacha. They continue holding on to prayer. What happened? After wamerushwa katika moto, the fourth man appeared, who was Jesus. Let me tell you something, child of God. You may be in the society where everybody ana criticize your faith. Everybody criticizes Jesus, criticizes that there is nothing like that. Sorry. There is nothing like prayer. Persist. Persist, persist, persist in the name of Jesus. When time is right, the fourth man will appear for your salvation. Usiogope kusimamia kile unajua, na jinsi ya kupigana hii vita ni kupitia maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
You can only overcome temptations if you will be used to prayer. Because through prayer ndio Mungu atakuwezesha kuelewa kuna jambo haliko sawa mahali. Ndugu yangu nimesikia akisema alisikia kuna kitu alisikia haiend up vizuri kazini. Si roho ilikuambia, it's the Holy Spirit was sensitizing you. There is something. Na if you didn't leave that place very fast, maybe seek to know what the Lord intended, because I know there was something. One time nilikuwa nimeajiriwa mahali and it was in a wholesale shop. Na sasa mimi nilikuwa na ile gari, nilikuwa na load.
Nilikuwa na mimi, tulikuwa tumegawanya. Sasa mimi nilikuwa, tulikuwa tunaitwa aje kweli? Hiyo jina imeenda. So one day after nimefanya kazi mwezi mmoja, and then the second month, one day I felt sick. Niliumwa. Nikaanza kutetemeka kazini. I was like, hey, this is too much. What is happening? Nikaenda nikaambia boss, nikamwambia mimi, hey, naumwa. And then yeye hataki kunipea ruhusa, nikamwambia I need to go to hospital. Or I need to go to my house, at least I nijisikize, kuna vile nasikia. Then she was so reluctant, akaniambia hapana. Ama akaniambia wewe ni sawa. Tumeng'ang'ana, akaniambia wewe ni sawa, enda kimbia hospitali urudi. Na ngoja nirudi kazi saa hizo hata sijiwezi. Hata ile nguvu ya kwenda hospitali nakumbuka sina hata pesa ya kwenda hospitali. Mimi nikasema bwana amenipea ruhusa, nikatoka. Mimi nikaenda kwa nyumba, nikaenda nikalala. And I felt I couldn't go back because we used to get out late. Tungeripoti 7:30 na kutoka ni saa 5 ama saa 6 ama ile wakati hakukuwa na specific time ya kutoka kazi. So I was really straining. And then nikasikia sina amani. I felt like I should not go back to kazini tena. Mimi nikajifuta. Nikaresign hivyo hivyo na nisikurudi kazini tena. Then after one week, no, ilikuwa ile wewe ukisonga unareplacewa very fast. And I think after 1 or 2 days somebody replaced me. After a week napigiwa simu. So kulikuwa na dereva mwenye alikuwa anaendesha hiyo gari nilikuwa na load, na kulikuwa na wale walikuwa na turnboy wake na such things. So napigiwa simu na my colleague mwenye sikuwa nafanya kazi, akaniambia wewe ni Mungu amekutoa hapa. Do you know watu wa gari yako watu wamebeba sasa wako cell? Sasa ni nini? Sijui kumeenda vitu zimeibiwa. Sijui kumejulikana hiyo gari vitu zimekuwa zikiibiwa, sijui wamefanya. Nilishtuka. Nikasema, oh, kumbe Mungu ukiniondoa hapa si ugonjwa ulikuwa unanisongesha hapa, ni went to look for a way of getting me out of this place. Praise the Lord. Because kabisa ingekuwa ni mimi nilikuwa kazi hiyo siku ningebebwa pia, because nilikuwa nimefanya fanya kazi. So singejitoa. Huyo msichana at least alitesa tesa, lakini aliachiliwa. Wakasema Junior ni mgeni, inaweza kuwa hakuwa amejua mambo mengi, na kama ni mimi. Bwana asifiwe. So I sat and asked God. Unajua, by the way, after nilitoka kazi hata sikuenda hospitali. Nikaa kwa nyumba siku moja ya pili, nikajipikia kachai hapo nikakunywa na baridi ikaisha na nikarudi form. Bwana asifiwe. Na nikarudi form, na to be sincere, nikitoka hiyo siku hospitali, I could not even cook for myself. I called for my friend akuje at least anipikie. So kumbe ni Mungu alikuwa ananisongesha na hili jambo la aibu, because again besides aibu, hiyo pesa wao watu walipigwa faini singepata. Na singe imagine sasa kwenda kupelekea baba yangu hizo stories nazo, hadi ikuwa mzuri. Praise the Lord. So I know the power of God upon his people, those that he love. Si ati sikuwa nimeokoka, nilikuwa nimeokoka, lakini uhusiano wangu na Mungu hukuwa deep sana. Then nilikuwa nimeokoka ndio, lakini uhusiano wangu na Mungu sikuwa nimeelewa Mungu vizuri. So hata nilisema nimekula bahati. Nilihesabu ikiwa bahati, lakini I came to realize no, haikuwa bahati, it was God. It was the Holy Spirit. Praise the Lord. Our anxious. Before we do anything, we should be deep into prayer. Even in the church, you should set days for prayer. Pastor, do you have a day for prayer? Ehe. Yes. Kuna ya church yote as groups kama vijana. Kuna yenu kama vijana, kama wamama, kuna yenu kama wamama, kama wazee. Set some time and pray together. There is power in praying together. Praise the Lord. Another thing, the word of God in the book of Philippians chapter 4 verse 6. Philippians chapter 4 Verse 6. Naomba tusomewe please, kama na version ya Kiswahili. Philippians 4 verse 6.
Wafilipi 4 mstari wa 6 inasema, msijisumbue kwa jambo lolote. Nirudie, Wafilipi 4:6.
Amen. Thank you so much. Tumesikia kuomba. Kuomba lingine. Mchungaji, the second one. Kuna kuomba, kuna na kushukuru. Thank you. My Bible says prayer, petition.
Kusali.
Kusali. Najua kuna tofauti ya kusali na kuomba. Hallelujah. Unajua kuna tofauti. Kuna ile maombi unakuja, Baba tunaomba, tembea nasi, tuelekeze, tusaidie kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Kusali, you take time to intercede, to travail for something. Si ile maombi ya kuomba virahisi rahisi, ni deep prayers. Maombi unaomba deeply. Example, if you decide to pray for your life, to pray for God's restoration, you can't say, Baba ninaomba unirejeshe katika jina la Yesu nimeomba. You can't just pray like that. It's a prayer, but there are things that we need to petition. Example, we are doing petitions. We are petitioning to God for our country. I think a few since this year, July, the Lord gave me a burden to pray for a certain group, to pray for wake wa wachungaji. God gave me that burden and I have been doing it, by the way, until I find myself even recruiting some more people in it. Another thing, a few days ago, I found the Lord giving me a burden to pray for the country, to travail for our country, because I felt, na acha niuze hata hiyo hapa. Please let us pray for our country. Let us petition God for our country. Something evil is cooking that may be more severe than we think. Bwana asifiwe. Things may seem cool, things may seem as if vitu ziko chini ya maji, lakini the enemy is cooking a very big thing that itashake Kenya. Let us pray against it in the mighty name of Jesus. Because I think last week, I'm praying, kwetu church on Wednesday tunakuanga na maombi ya Daughters of Faith. And then I'm praying. Yeah, I'm wailing and I reach kuombea nchi and I'm praying and then God gives me a vision. As it was a strange vision about what is happening in the country. And then after nimeona hiyo vision, nikiwa nauliza Mungu, what is this? And then the Lord reminds me of a prophecy that I came across this year, very early this year. But I nilipitia mimi, I ignored. I didn't take it seriously. So the Lord reminded me that vision, that prophecy. I really wailed unto the Lord, pleading for God's mercy upon our country, upon Mount Kenya, upon our leaders. Bwana asifiwe. It's through prayer that even the Lord reveals his heart to his prophet. Wale watu Mungu ameita, anajireveal kwao kwa maombi. Aonenangi tu. Wakati utaenda kuuliza Mungu jibu la jambo fulani, hata nijibu kienyeji tu, atanijibu kupitia maombi. When you pray about something, God may decide to answer it even through a dream, may decide to give you a vision, may decide even to send somebody to talk to you concerning it. Praise the Lord. Where pale nimezaliwa, there was something that was going on. And I felt the pain. I felt that pain. Sikupenda. I could carry that burden every day. I go for prayers. I go for prayers. I could pray. But naona hii maombi hakuna kitu inafanya. Nimeomba ndio, lakini hakuna jambo linabadilika. Nikaacha kuomba sasa. And I now asked God, Holy Spirit of the Lord, Lead me on how to handle this thing because inakuwa naona inaenda out of hand. Kulikuwa na mgogoro fulani hapo tu. Then the Lord directed me to look for a good sacrifice and offer concerning the same. Bwana asifiwe. Sasa kumekuwa na issue, watu wamepigana, na mimi najiambia hapana, naona hii vita imekuwa too much. No, this is not the family that I knew. Then after nimeenda, I went because hiyo dhabihu haikuwa kitu kidogo. I had to give a good offering na that right away sikuwa na pesa and I needed to look for it. I trusted upon the Lord and the Lord gave me that money. I went to the high authority over my life. Nikaenda nikamweleza, nikamwambia, "Daddy, it is like this, iko hivi na hivi na hivi, na mimi nimekuja uniombee, pray concerning the matter, and this is my sacrifice." The man of God did exactly what I told him. We prayed. It was on August, I think it's last year but one. It was on August when I was doing like that. And ilikuwa vita imekosa, ilikuwa a land tussle, kulikuwa kumepigana mpaka wakijaribu, hakuna kitu ilikuwa inaenda hapo. Then mi nikanyamaza, hakuna mtu, I shared with nobody. Hata wengine wanaweza kuwa watasikia hapa, lakini ni sawa. Bwana asifiwe. So after mimi nimeomba na after nilifanya hivyo, mimi moyo wangu ukapata amani na nikanyamaza. Then mwezi wa 10 nilikuwa naongea na mtu fulani. Namuuliza, I felt, ai, wacha nipige simu nyumbani nisikie wako aje. Anapiga. Ambia, ah, hata jana tumeshinda kushughulikia mambo ya shamba, hata hakukuwa na shida, mambo ilimaliziwa tu na mambo ilienda vizuri. Me, I told God thank you. Hawakujua kuna mtu hakulala mahali, they never knew. Kuna mtu alililia Mungu akaomba, akatoa mpaka dhabihu. Mungu akaikubali, kukapatikana amani. Praise the Lord. What am I saying by sharing this testimony? I'm saying there are some things you will be needed to take action without consulting everybody. They will enjoy fruits of what you have labored for. Bwana asifiwe. The Lord has raised somebody here mwenye atakuwa their family deliverer.
Amen.
Kwani hamjashika nimesema nini? I'm saying the Lord has raised somebody to be a family deliverer. So you can't be like anybody else.
Amen.
You can't act like anybody else. You need to be different. How will you be different? You need to seek God more than any other person in that family. Bwana asifiwe. Through prayer and supplications and petitions before God, the Lord will reveal himself to you and will give you the answer to that family that you have been waiting for so long. Unashindwa, mbona hakuna mwingine anasonga? Nikijiangalia mimi nakaa afadhali, lakini hata mimi afadhali nakaa, hata mimi siipendi. Haleluya. Unajiangalia wewe mwenyewe, yes, ni unakaa afadhali, lakini hata hiyo afadhali yako ni afadhali yenye si afadhali. Bwana asifiwe. You need to go before God na kumuuliza Baba, what should I do? How should I handle this matter? Because it's getting out of hand and hata mimi sifurahii kile kinachoendelea. The Lord will direct you easily. Atakupatia mwelekeo wa kushughulikia hilo jambo kwa utukufu wa jina lake. Praise the Lord. Let us be people because instead tushike wengine, wanaenda kushikana, hey, kwa hii familia yetu, haona dada yangu aliolewa akafukuzwa. Hata auntie yangu hakuna mwenye ako kwake. Hata nani, na wewe bado unaendelea unangoja hapo hata wewe utoke. Wewe dada. Vipi? Changamka. Uliza Mungu what to do. Stand and say, I'll be the last person to suffer in this marriage. From my marriage onwards, wengine watafurahia amani katika ndoa zao. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa kuna kitu umeona katika familia ya hapo. Unapaswa kuchora laini useme hapana. Hii ndio mwisho. Mimi Mungu umenifungua macho, nitajikomboa na kutoka.
Wacha ukalete mwanga katika familia yako, ikiwa ni mwanga wa wokovu. Hata kama familia yenu hakuna mwenye amenunua gari, it doesn't matter the state of your finances now, believe you will be the first person to drive.
Amina.
Bwana asifiwe. Walk with faith. Stop walking by sight. Walk by faith. Si kile unaona saa hii, ni kile Mungu anaona chenye wewe hata hujafikiria. Desire to learn the mind of God. God opens his mind to his heart to those who that he love and those who seek him. Sasa mimi kama sikualikwa singekuja, si ni kweli? Singekuja kama sikualikwa singekuja. Mungu anaendanga pale amekaribishwa na pale amehusishwa. Kama vile nisipokuambia njoo huwezi kuja. The same case to God. He goes where he is invited and where he is appreciated and where ametayarishiwa. Mahali anaweza land. Hallelujah. We prepare a good place for Jesus to settle and enter through prayer. Kujitakasa, kujiachilia mbele za Bwana na kumwambia Lord, we surrender. Take over. Take over my family, Lord. Take over my ministry. Sio mimi tena Bwana, ni wewe uliye ndani yangu, tawala. When you hold this microphone as a present worship, na uambie Mungu, Mungu, this is not me again, it's about you. Minister through me. Utaimba mpaka watu wakuja kuja, wewe nawe. Kwani leo ulikuwa unaimba leo? Na unamsikizanga. Juma ni wewe? Ni yule umesikia, lakini hiyo siku sio yeye, kuna Mungu alikuwa anaimba ndani yake. Praise the Lord. If you stop doing things physically and you enter into the realm of the spirit, unapenya na Roho Mtakatifu anatawala. Ukiachia Bwana familia yako, Bwana aitawale. Sisemi vurugu zitaisha, zitakuwa, lakini zitakuwa, utakuwa na wewe mawimbi yakikuja, utakuwa kama yule mtu mwingine. You will have a special way of solving these issues. In the mighty name of Jesus. Praise the Lord. In life, you will learn that as you live each and every day, challenges zinakuja mpya. Zile challenges zinaweza kuwa napitia in my generation, si zenye nyinyi mtapitia. They are different. We need the grace of God to be able to handle what we are going through. Katika ujana wenu, challenges zetu za ujana, zile sisi tulipitia, si kama zenu za saa hii. There are a lot of things that are happening. You need the grace of God. You need the grace of prayer to enter into the realm of the Spirit kwa utukufu wake Mungu. Another thing, as I finish, kitu inaitwa thanksgiving, kushukuru. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwako, na damu yako ikatutakasa. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umetutendea. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka wale watu 10 wameenda kuponywa wenye ukoma. Wameenda wameponywa vizuri, na wameambiwa sasa endeni kwa kuhani akahakikisha kama wamefanya nini, wameponywa. On their way wanarealize wamefanya nini, wamepona. Ni wangapi walirudi kushukuru? Mmoja. How I pray That you may be that one person who has that a heart of gratitude. It is very painful. Wale watu tumesimama nao sana, wale watu tumefanyia mambo mengi makubwa na mazuri, ndio wanakuanga wa kwanza kutubwaga, ndio wanakuanga wa kwanza kupaza sauti zao na kusema mabaya kutuhusu. Those people that you gave your last to make sure that they are okay, ndio wanasimama kinyume na wewe. They have not that heart of gratitude. I have told God, nisaidie, even in the midst of all those evil things that people can do to me, help me identify that one thing that I can appreciate. Hallelujah. Mioyo ya shukrani. Tukienda mbele za Bwana hata kuomba, wewe ukumbuki yale mengi Mungu alifanya, unalalamikia lile moja tu Mungu hajafanya. Praise the Lord. Ile siku ulizaliwa, mlizaliwa mkiwa wangapi wewe ukifikiria? Bwana asifiwe. How many do you think they are alive today? Sitakuuliza mlizaliwa ngapi juu wengine hata hawajui walizaliwa wapi. I want us to look at the days ile ulianza chekechea. Wengine hapa si wa PPs. Anga wengine wanajua ni wale walianza chekechea na nursery. Mkaenda class 1. Bwana asifiwe. Hebu tafakari tu kidogo wale watu wengi mlianza nao. Ukiongea unakumbuka so and so at some point alikufa, so and so at some point hakusoma, so and so and so things never worked for them. You are better off today, not because you are better than them, but the Lord favored you. Bwana asifiwe. You are breathing today. Si sababu wewe unajua kujikinga sana. Na nilikuwa nauliza wakati wa corona, mniambie wangapi wenye walisurvive sababu walijikinga na mask, ama sababu walinawa mikono sana wakanawa corona yote. The Lord preserved us in his mercies. Look at somebody who is in an oxygen machine. Sahi. Pastor Evans yuko kwa medical center. Na at some point umefanya hospitali ndani. Oxygen per hour inalipangwa pesa ngapi? Wewe kuna mtu sahi anapata na 5000 na anahesabiwa, na ukumbuke kama ni per hour. Si kumaanisha ameingizwa per hour atakuwa sawa. Praise the Lord. Kuna mtu analipia kile unavuta bure. So unaweza vuta na your nostrils vizuri. Na hata ukisikia nostrils ni kama zimeshinda, unapanua mdomo unavuta na ingine hewa. Hallelujah.
Amen.
Lakini kuna mtu analipia hicho unaenjoy bure. Look at yourself. You have every reason to thank God. Acha malalamishi. Yes, hauna hiki na kile, lakini you are better off. You have everything to thank God for. Thank God for that family where you were born. It doesn't matter how it is. Iko na challenges zake. Wengine wangeulizwa wangesema wazaliwe kwa ile familia so and so yenye kila mtu ako na ile, maybe akiulizwa ange prefer. Lakini stop at that. Look at every small thing that you can thank God for. Bwana asifiwe. If we have those hearts of gratitude, it will be hard even kukaa tukigwana na kukorofishana. Unajua kwa nini? Nikiangalia ndani hapa, sitaanza kumhesabia yale mambo mengi amenifanyia maovu ama yale mambo mengi hajafanya, nitaona yale mazuri mengi, yale kidogo mazuri amefanya. Nikiangalia yule mtu amekosa, sitaangalia makosa mengi, nitaangalia ile jambo moja nzuri amefanya. Bwana asifiwe. I begin from there, being appreciative, then we can now go to correction because that is the order. Hallelujah. Are we together? Have that heart of gratitude. Set some time. Wacha zile kitu hauna, enda uambie Mungu, Bwana, nimekuja. Sijakuja leo kulia mbele zako. Sijakuja leo kusema vile shida zimenibana. Sijakuja kusema Mungu ninataka kupona. Nimekuja kusema ninashukuru kwa vile nilivyo.
Nimeshukuru kwa yale hata.